Akamwambia huyo kijana, akamfukuza, alafu akamwambia kuja, akampatia donati moja. Huyo mtu akaweka tiki, akakula hiyo donati moja, akakiangalia hivi, akakiambia shika hii watermelon. Akamwambia pana, wewe enda na watermelon yako, na kama unataka ingine shika. Akachukua ingine, yeye akakula, alafu akacheka, akatoa hiyo kikitu anavaanga kwa kichwa, akauliza hiyo kijana, hizi zote ni pesa ngapi? Kijana anamwangalia hivi, ate pesa ngapi? Huyo mtu akachukua dakika na akaanza kupeana. Kijana anastuka, alafu anamwambia shika hiyo. Anafungua hiyo watermelon kwa sababu anakuanga ameifunika, anatoa pesa zinatoshana hivi 1 million. Kijana anarukaruka anasema kuleni sana. Amefanya hivyo na hivyo ndivyo kazi yake anafanyanga TikTok. Amenifundisha tenda wema, unaweza patana na baraka zako mahali pale.
Amen.
Saidia mtu hata kama hana kichwa mzuri, anaambiagwa ni mwana wazimu. Anaweza kuwa anajifanya ajaribu imani yako. Utakapomsaidia utapatana na Mungu mahali pale, lakini uende roho mahali roho wa Mungu atakuelekesha kwa mikono na useme Bwana Yesu nielekeshe.
Bwana Yesu nielekeshe.
Haya, leo niko na mahubiri